Na Lucas Malake, wewe umekuwa Israel kwa muda, kwa tathmini lako unaona Muisraeli wa kawaida anahisi vipi kuishi na Mpalestina?
Kwa hali ya kati ya hawa watu wawili ni mambo mawili tofauti kwa sasa hivi, wanapata hisia tofauti kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa kati ya Palestina na Muisraeli, maana wamekuwa wakifanya kazi, wanatoka Gaza, wanaruhusiwa kufanya kazi Israel na baadaye kurudi, lakini wapo pia Wapalestina wakazi ambao wako ndani ya Israel. Lakini kwa hali ya sasa hivi, ile jina tu kuitwa Mpalestina ni dosari moja kwa moja, kwa maana wakiitwa tu wanakuwa wanalengwa moja kwa moja. Kwa hiyo hali yao kiusalama, na wao wanahisi kwamba hawako salama sana, na hata kwenye maeneo wanapokagua watu, ukaguzi unapotokea, ukibainika tu kwamba una Palestina, ukaguzi wako unaweza ukawa tofauti na hata watu wengine. Kwa hiyo hali yao na wao hawajisikii amani sana kwa sasa hivi.
Na Profesa Mwakimako, kumekuwa na juhudi za kutafuta suluhisho juu ya mzozo kati ya Israel na Palestina, ikiwemo pia maagano ya Oslo. Je, ni kwa nini kuna pingamizi kuhusu suluhisho la kuwepo kwa mataifa mawili ya Israel na Palestina?
Ni kweli mazungumzo haya yamekuwa kwa muda mrefu. Viongozi wa Israel ambao hivi sasa wamefariki, viongozi wa Palestina ambao sasa pia wamefariki, na viongozi wa kimataifa ambao walishiriki pia wengine hawapo. Kwa hivyo azma ya jamii ya kimataifa ni kuwa nchi ya Israel na nchi ya Palestina ziweze kuishi kwa amani na kutambuana moja kwa moja. Lakini tatizo ni kuwa katika nchi ya Israel kuna baadhi ya wananchi, baadhi ya viongozi, baadhi ya vyama vya siasa ambavyo havipendelei kuwepo kwa amani baina ya Wapalestina na nchi ya Israel, kwa sababu wao wanafaidika na kukosekana kwa amani katika sehemu hiyo. Hata manake nchi za nje pia inaelekea kama ambaye wanafaidika na ile hali ya sintofahamu, hali ya vita katika sehemu hiyo. Makampuni yanayouza silaha mara nyingi yanatuhumiwa ya kuwa wanachochea sana kukoseka kwa amani, kwa sababu wanapofanya hivyo ndipo wanapata fursa ya kuuza silaha katika nchi ya Israel ama kuipatia fursa Israel kufanya manake utafiti wa jinsi ya silaha tofauti tofauti zinazoweza kutumika katika vita. Kwa hivyo kuna watu wanapata faida na kulikosekana kwa amani katika nchi hizi. Kuna fedha nyingi sana ambazo zinapelekwa katika nchi ya Israel kwa kisingizio ya kuwa ni fedha ambazo zinatumika kuhakikisha kuwa Israel inapata usalama. Kwa hivyo ukiangalia bajeti za Amerika, mara nyingi Israel inatengewa fedha nyingi sana ambazo zina kisingizio chake ni kuwa Israel haiko salama. Kwa hivyo pesa hizo ndizo zinatumika kuweza kuhakikisha kuwa nchi ya Israel inakuwa salama. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa nchi zote mbili zinahitaji kuishi kwa amani, kila mmoja awe aidha na nchi yake ama uwezekano wa kuwa na nchi moja ya kidemokrasia. Lakini vile inavyoelekea hivi sasa ni kuwa viongozi wa Israel wana itikadi kali sana ambayo haiwapi wao fursa ya kuweza kuzungumza kwa uhakika na kuzungumza kwa ukweli kuhusu changamoto wanayoipata na jinsi gani mataifa mawili haya ya Palestina na Israel yanaweza kuishi kwa pamoja. Wengi katika taifa la Kipalestina, haswa viongozi wa Kipalestina, mbali na viongozi wa Hamas, wale viongozi wengine wa kisiasa wa Palestina, wengi wao wana imani ya kuwa uwezekano wa kuwa na nchi mbili upo, lakini jambo hili pia linatibuliwa na tabia ya taifa la Israel ya kuendelea kujenga manake settlement za walowezi hawa. Bado wanaendelea kuiba, kunyang'anya na kuwafurusha Wapalestina katika vijiji vyao ama katika nyumba zao, na kuchukua manake sehemu hizi na kuzijenga majumba na kuwapa walowezi ambao wametoka. Mara nyingi walowezi hawa hawajatokea Israel kwenyewe, mara nyingi walowezi hawa wametokea nchi za Ulaya. Kwa hivyo hapa kuna kizungumkuti fulani baina ya watu wa Ulaya, Mayahudi ambao wako Ulaya na Mayahudi ambao wako katika nchi ya Israeli na mataifa ya ulimwengu, kwa sababu inaelekea kama ambaye inawanyima kabisa Wapalestina haki yao ya kufanya chochote katika nchi yao, na wakati wa Palestina nchi yao inaibiwa na kudhulumiwa, mataifa ya kiulimwengu yananyamaza kimya. Kwa hivyo haya mazungumzo ya amani mara nyingi inaelekea kama ambaye ni visingizio vya kuweza tu kuwa hadaa hadaa wa Palestina, ilhali uhakika ni kuwa kile wanachokitaka wa Palestina kuwa na taifa lao hakitekelezwi, na yule ambaye wanapingana naye Palestina ambayo ni nchi ya Israeli anaendelea kunyakua nyakua polepole nchi yao, ili mwisho itakuwa hakuna Tena hata ule uwezekano wa Palestina kuweza kudai kuwa wananchi mahala popote.
Na Mohamed Abdurahman, tishio gani mzozo huu unaiweka ulimwengu, hasa ikiwa suluhisho halitapatikana na hasa katika mikakati ya kujaribu kumaliza mizozo mingine kama vile vita vya Urusi na Ukraine?
Tishio kubwa zaidi nafikiri kwamba liko katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Tusisahau kuwa Marekani chini ya utawala wa rais aliyepita Donald Trump ilijaribu kuleta ule mpango unaojulikana kama ni mkataba wa Abraham, ambao lengo lako lilikuwa ni kuzishawishi nchi moja moja miongoni mwa nchi za Kiarabu, na tuliona kwamba kuna mlolongo wa nchi kama Umoja wa Nchi za Kiarabu, Bahrain na nchi nyingine zikiwemo zile za Kiarabu katika bara la Afrika kama Morocco na Sudan, zikaanza kujongeleana na Israel na kuitambua Israel na kuondoa ule uhasama wa miaka mingi kwa kujaribu kuanza kuwa na ushirikiano kati ya dola hizo na Israel. Na hadi hivi karibuni, kabla ya mzozo huu mpya kuzuka, kulikuweko na taarifa kwamba Saudi Arabia nayo imekuwa katika hatua ya kujaribu kufikia makubaliano ya aina hiyo, ingawa sasa Saudi Arabia imeshasema wazi kwamba inafuta mpango wote wa kuendelea na hatua hiyo sababu ya hicho kilichotokea. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa, kwa mtazamo wangu, nahisi kwamba kwa ujumla wake imeshindwa, kwa sababu tangu ule mkutano ambao ulifanyika kule Madrid na kutokeza lile wazo ambalo pia liliongozwa na Saudi Arabia na kuungwa mkono kimataifa la kuwepo dola mbili, yaani Israel na Palestina, zitakazoweza kuishi pamoja kwa masikilizano na amani, na kufuatiwa na mkataba ule wa Oslo. Juhudi nyingine zote pamoja na juhudi hizo zilizotangulia hivi sasa zimekwama kabisa. Makubaliano yaliyofikiwa Camp David kati ya waziri mkuu wa zamani wa Israel Ehud Barak na kiongozi wa Palestina wakati ule marehemu Yasir Arafat yalifikia hatua ya kwamba Israel na Wapalestina wafikie hicho tulichokitaja cha kuwa na dola mbili, lakini ikakubaliwa au ikapendekezwa kuwa Wapalestina wapewe 94 hadi 96 ya ardhi yao na kuwa hilo ndilo liwe dola lao. Lakini kilichogunduliwa na Arafat baadaye ilikuwa ni kwamba ulikuwa ni mtego, kwa sababu Israel imeshikilia kuwa iwe na mamlaka ya hata kudhibiti eneo la anga la taifa lijalo la Wapalestina. Kwa hivyo bado kikwazo kipo, na profesa amezungumza vizuri kwamba kikwazo hicho hakiko katika upande wa Wapalestina, kwa sababu Wapalestina wanachotaka ni ukombozi na kuwa na taifa lao, kuwa na uhuru wao ambao wamenyimwa tangu mwaka 1948 baada ya kuundwa taifa hilo la Israel. Na kipingamizi kikubwa ni Israel yenyewe. Waisraeli wengi wamekuwa hawataki paweko na taifa la Wapalestina, ingawa hivi sasa hali imebadilika. Mimi naamini kwamba itachukua muda mrefu, lakini hatimaye panaweza pakafikiwa matarajio ya Wapalestina kuwa na taifa lao. Nasema hivyo kwa sababu hali ya sasa imeleta pia mgawanyiko mkubwa ndani ya Israel. Taifa la Israel lenyewe limegawika, na ni kati ya wale ambao wanajihisi asili yao na mababu zao ni Palestina ile ya kabla ya kuundwa kwa Israel, na wale ambao wengi wao wametokea nje ya Israel na hasa katika nchi za mashariki mwa Ulaya na Marekani, ambao wanazidi kumiminika kwa kisingizio kwamba Israel ndio kwao, na hilo limeleta mgawanyiko mkubwa. Jumuiya ya kimataifa ina dhana kubwa ya kuitimiza, ya kuhakikisha kwamba suala hili hatimaye linapatiwa suluhisho, lakini kwa bahati mbaya jumuiya ya kimataifa inaongozwa na wenye nguvu ambazo ni hizi nchi za magharibi na hasa Marekani, Ufaransa, na sasa imeingia Ujerumani na kuna Uingereza, ambazo zimeelemea upande mmoja, huku zinasema kwamba zinataka amani, lakini amani hiyo sidhani kama inaweza ikapatikana ikiwa zinawanyima wengine haki, na wakati huo kuwa katika upande ambao kwa muda mrefu umekuwa ni upande wa ukandamizaji. Kinachosikitisha ni kuwa Uingereza, ambayo ndiyo iliyokuwa chanzo cha kuundwa dola la Israel mwaka 48, hivi sasa nayo inajitokeza baada ya ukimya wa muda mrefu kwa kauli ambazo zinakuwa ni za kuchochea na kukandamiza haki badala ya kuwa ni kauli zinazoleta matarajio.
Naam, niwape fursa kwa kifupi, manake tunakuja kuhitimisha mjadala wa leo kwake Lucas na Profesa Mwakimako. Nikianza na we Lucas, wazo lako la mwisho kama mkaaji kutoka nchi ya kigeni uliyepo Israel litakuwa ni lipi kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika?
Kwa mambo yanayofanyika ni kwamba tunaweza tukahitaji tu hali ya usalama kurejea, kwa sababu jambo hili kutokuwepo kwa amani ni suala ambalo linasumbua na inasababisha stress kwa wakazi ambao niseme wengine hawajazoea, na hivyo watu kuwa na hamaki ya kutaka kuondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba ni namna ambapo wanaweza wakatafuta hali hii ya amani, kuwepo suluhu, japokuwa hatujui ni kwa namna gani na ni lini, na ni jambo ambalo sisi tunaliombea kwamba liwepo ili tuweze kurudia katika hali ya kawaida na shughuli zingine za kiuchumi ziweze kurejea.